Instances, look at the amount of pressure that we put on our children. You must pass your exams. You must. Jameni, saa ingine mtoto hata akiwa kwa likizo hapumziki. Tuition, sijui nini. Fanya hii, fanya hii. The child does not even have an opportunity to grow as a child. Are we then surprised when we put all this pressure that we start to see depression on the rise, that we start to see all these abuses also on the rise? Na mtu akimaliza unaambiwa lazima upate degree, lazima utaenda university, hata kama ni kulipa nitalipa, nihonge nani, mtoto wangu aingie university. Akiingia university hata qualifications hana, kazi hana. Jameni, let us work together and arm our children with the skills and nurture the talents that God has given them, as opposed to imposing on them what we think they should be. Sasa kama mtu amebarikiwa kuwa carpenter ambaye ndio atakuwa mjenzi wa manyumba kubwa kubwa Kenya hii, kwa nini wewe mzazi umlazimishe ati wewe utakuwa daktari? Na huyu mtoto hata akiona sight ya damu ya mbuzi anasirai, lakini wewe unamwambia wewe utakuwa daktari. Hata damu ya mbuzi akiona yeye ana faint tu, lakini wewe unamwambia wewe ni daktari. Sasa jameni, nani ameharibu mtoto? Si ni wewe umeharibu mtoto jameni? Sisi. Na tunataka tufanye pamoja, ni kutayarisha watoto wetu wawe ma Bill Gates na ma Steve Jobs wa kesho wa Kenya. That is what we want. Kwa hivyo tuache hii mambo vuta ni kuvute, sijui hii, sijui hii. Shida zitakuweko kweli. Hakuna kitu ambacho kinaanzishwa au kinabadilishwa ambacho hakitakuwa na shida. Yeah? Nothing will be perfect from day one. But it is our commitment to fix and to face up to those challenges that is important. Not the recognition of the challenge. Not the recognition of the challenge. I believe you teachers should be the greatest warriors in assisting us to reshape our curriculum in order to ensure that those